Jeshi la polisi mkoa wa Ilala limewatahadharisha wananchi kuwa macho dhidi ya matapeli walioibuka, ambao limesema wamekuwa wakitumia majina ya viongozi wakubwa katika serikali akiwemo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda na kuchangisha michango kupitia akaunti walizozifungua kwa njia ya mitandao ama kwa njia ya simu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Ilala Salum Hamduni akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema watu hao matapeli wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali, ambapo hivi karibuni wamemtia mbaroni Imarok Paulo Rutashobwe au jina lingine Isa Mohamed Jiunga baada ya kujipatia dola 3500 kwa njia ya utapeli kupitia jina la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda.
Mtuhumiwa huyu alimpigia simu mkurugenzi wa kampuni ya Jones Logistics ndugu James Rodrick Lupondo na kujitambulisha kwake kwa jina la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kwamba anaomba au anamwombea kijana ambaye amepata scholarship nchini Ufilipino kwamba kampuni hiyo ichangie asilimia 30 ya gharama sawa na US dola 3,500. Katika maongezi baina ya mtuhumiwa huyo na mkurugenzi wa hiyo kampuni, alimwambia kwamba anaweza akatumia njia za kibenki kutoa mchango huo au akalipa kesh, na alimweleza kwamba kuna kijana mwenye namba ya simu 0717338473 atafika baada ya muda ili kwenda kuchukua mchango huo.
Aidha, Kamanda Hamduni amewataka wananchi kutoa taarifa polisi pindi wanapotakiwa kuchangishwa michango mbalimbali na watu wasiowafahamu ili hatua za haraka za kuwanasa watu hao zichukuliwe.
Nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wananchi na raia wema kuendelea kutoa taarifa au kulipa jeshi la polisi ushirikiano ili tuweze kuwakamata watu wenye tabia kama hiyo au kuharibu mipango yao kabla haijatekelezwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.